Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, Jumapili hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV tunakutana tena hapa katika dawati letu hili hapa zuri kila siku na kusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii hapa ikiwa ni tarehe 28 mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2019. Karibu mpenzi mtazamaji hapa katika dawati letu zuri kabisa hili hapa la Damka na Magazeti. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida mimi naanzaga na magazeti haya hapa ya michezo pamoja na burudani. Mpenzi mtazamaji, basi leo tuanza na gazeti hili hapa la Mwanaspoti. Mwanaspoti wanakwambia akili ya Diamond inataka mambo haya tu. Wanakwambia Simba hatari yaipora Yanga ubingwa kweupe. Anakwambia he, kumbe huyu Pogba mzigo tu. Anakwambia Boko awatuliza ndanda maalum. Anakwambia Cheche afichua matatu magumu kuivaa Yanga. Anakwambia mamilioni yatuliza mzuka huko Yanga. Ukurasa wa nyuma anakwambia top 4 ni shida. Haya, anakwambia Boko anunua vita ya ufungaji ligi kuu. Hilo ni gazeti hili hapa la Dimba. Wanakwambia Simba Sport Club kwanza biashara baadaye. Anakwambia Boko apiga mbili apeleka kilio Mara. Anakwambia Yanga moto ni ule ule. Vigogo warudisha mzuka kwa wachezaji waitumia salamu nzito Azam FC. Anakwambia Azamu msitutishe, tuisenge ni mali ya Simba. Ukurasa wa nyuma anakwambia do or die. Anakwambia Solskjaer Eli Sari katika mtihani mwingine wa kuisaka top 4 Old Trafford. Haya, gazeti hili hapa la Mwananchi wenyewe wanakwambia kwamba profesa chuo kikuu amgeuzia kibao Dr. Bashiru, asema Nape na Bashe wamekomaa na hata bungeni wanasimamia uwajibikaji. Anakwambia Joe Bidie sasa atangaza nia ya kumng'oa Rais Trump Ikulu. Anakwambia simulizi usioijua kuhusu huduma ya ngazi wakati wa upasuaji Tanzania. Ganzi sio ngazi, huduma ya ganzi katika huduma ya wakati wa upasuaji nchini Tanzania. Anakwambia JPM aweka kitanzini wakuu wa mikoa nchini. Anakwambia mambo yaliyotikisa bunge wiki ya nne. Pia anakwambia vimbunga vyenye majina ya kike ni balaa kuliko ya kiume. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakwambia Simba bado pointi 24 za ubingwa. Anakwambia Kameruni Guinea U17 kumalizana. Haya, gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakwambia kuwa mikoa mitatu roho mkononi. Anakwambia madudu ya NIDA haya hapa, bingwa wa saratani anayeteswa na saratani. Anakwambia bado pointi 5 vipolo 5. Anakwambia Waziri Lugola hatarini kuvua nguo. Anakwambia kauli ya JPM, ripoti ya CAG vyaweka rehani, uwazi wake ushambuliwa kila kona. CCM anakwambia akili kuteswa na mali mselfu. Anakwambia Sadio Mane Mo Salah watuma salamu Barcelona. Pia anakwambia Cannavaro amvimbia Zahera. Anakwambia Boyd bado pointi 5 tu na vipolo 5. Pia anakwambia bingwa AFCON under 17 kusakwa leo, Angola yaibutua Nigeria mechi ya kuwania nafasi ya 3. Haya, tuende katika gazeti hili hapa la Mzalendo, anakuambia watemi wa Kifipa sasa watishia kuzigeuza mimba za wanafunzi ziwarudie mafataki. Anakuambia katika hali isiyo ya kawaida, anakuambia jamii inayochoshwa na tabia ya wanaume mafataki kuwapa mimba wanafunzi watemi wa Kifipa sasa wametishia kuwahamishia mimba kimazingira wanaume ambao wamewapa mimba hao wanafunzi. Haya, katika gazeti la Muungano anakuambia mwandishi wa Mzee Karume atoa simulizi ya kusisimua historia mpya kijiji cha JPM JK kuingiza mabilioni ya utalii, yumo Mwalimu Nyerere, Mzee Mwinyi, Mkapa watakaokuja. Haya, pia hapo anakwambia hapa masoko ya dhahabu kaa la moto kwa wakuu wa mikoa. Anakwambia serikali ya ajili maelfu ya walimu. Anakwambia tujiwekee utaratibu wa kuamka mapema kiafya.
Haya, anakwambia hapa Yanga Sport Club yachunguzwa, anakwambia Makambo amvaa Kagere. Pia anakwambia hapa John Bocco hajapoa aongoza kula kiporo cha kichuri mara mbili. Haya, Habari Leo wenyewe anakwambia sakata la mama aliyemlilia rais lampaisha hakimu. Pia anakwambia walimu wapya 4549 majina hadharani. Anakwambia watakiwa kuripoti vituo vya kazi Mei 7 hadi 21. Anakwambia Majaliwa awaaga watalii 1000 wa Israeli. JPM awakaanga ma-RC. Rais Magufuli amewajia juu wakuu wa mikoa ambao hawajaanzisha masoko ya madini na kuwapa siku 7 wawe wametimiza agizo hilo. Pia nakwambia Simba yaongeza presha Yanga. Ukurasa nyuma nakwambia Liverpool yarejea tena kileleni EPL, Simba yaongeza presha Yanga. Anakwambia Kameruni Guinea vitani leo. Mtanzania wanakwambia wakazi 500,000 mto Msimbazi kulipwa fidia, Simba yazidi kuibana pumzi Yanga. Anakwambia Magufuli yawapa maagizo mazito wakuu wa mikoa, asema hawezi akawa na wakuu wa mikoa ambao anatoa agizo hawatekelezi. Anakwambia agiza hakimu aliyetoa hukumu ya mtoto kulawitiwa apewe ajali. Anakwambia watu waomba ajira serikalini, yatoa kibali waajiriwe. Unaona? Anakwambia mikakati ya China yaitisha Marekani. Pia anakwambia hapa Simba Sport Club yazidi kubana pumzi Yanga. Hapa pia anakwambia Yanga yaipandishia mzuka Azam FC. Mpenzi mtazamaji, haya ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo ya Jumapili ya tarehe 28 mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, tukutane tena kesho kama kawaida hapa hapa katika dawati letu zuri kabisa hili hapa. Kumbuka nilikuwa na magazeti mengi, nilikuwa na Habari Leo, walikuwa nakwambia walimu wapya 400,549 majina hadharani, watakiwa kuripoti vituo hadi Mei 7 hadi 21. Haya, tulikuwa tuna gazeti jingine hili hapa la Mzalendo, wanakwambia historia mpya kijiji cha JPM, JK kuingiza mabilioni ya utalii. Tuko tuna gazeti jingine mpenzi mtazamaji, hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, anakuambia Waziri Lugola hatarini kuvua nguo. Anakuambia hilo ni Sauti ya Watu Tanzania Daima. Pia tuko na Mwananchi. Mwananchi wanakuambia profesa chuo kikuu amgeuzia kibao Dr. Bashiru, asema Nape na Bashe wamekomaa na hata bungeni wanasimamia uwajibikaji. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Pia tuko na gazeti jingine hili hapa gazeti la Dimba wenyewe wanakuambia Simba Sport Club kwanza, biashara baadaye. Boko aipiga mbili, apeleka kilio, unaona uko Mara. Mpenzi mtazamaji, Yanga wanakuambia moto ni ule ule. Haya, twende katika gazeti jingine. Gazeti jingine ile hapo ni Mwana Sport wenyewe wanakuambia Simba hatari ya ipora Yanga ubingwa kweupe kabisa. Mpenzi mtazamaji, afu akili za Diamond anakwambia anataka mambo haya tu. Basi hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo. Tukutane kesho tena kama kawaida Jumatatu tarehe 29. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo magazeti sio mengi sana, Jumapili magazeti sio mengi, ila kesho mpenzi mtazamaji, kama kawaida asubuhi na mapema tutakutana na magazeti mengi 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 ya kutosha. Kikubwa tu usiache kusubscribe. Neno zuri hapo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Mpenzi mtazamaji, basi ukilibonyeza tu ile hapo neno unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa. Tukutane kesho.